Pamoja kwa Matola alikuwa pamoja na mwalimu, lakini tunasema kwamba ni mwalimu mpya. Alafu isitoshe kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengi wameingia. Alafu isitoshe ukiangalia kiundani kabisa, hizi wote hao wamecheza mechi moja moja ambazo za ushindani. Na ukiangalia kwamba mbele hawa watu wawili wote wana mechi za maamuzi. Kwa hiyo kuna mbinu fulani walimu wanatumia kwamba kuto kufunguka moja kwa moja kujulikana wewe mbinu zako zipi na zipi. Kwa mfano kama juzi tumeona kocha wa Yanga silaha muhimu zote kaeka chini. Kina Pacome, nani nani, kina nani wote, kina Mzize wote nje. Kwa maana gani? Hawajui wale au hakutaka kuwatumia, kwamba anajua kitu gani kinachofuata mbele. Alikadhalika na kocha wetu jana wa Simba. Kwa sababu wewe utakapofunguka, utakapoweka timu yako yote, yule anakusoma. Na ile hizi mechi zinazokuja kesho kutwa za klabu bingwa ni mechi za maamuzi. Ligi sisi hata kama tukidraw kesho kutwa tutatafuta tena pointi 3 tutashinda. Lakini mechi zinazotukabili za klabu bingwa timu zetu hizi mbili kubwa ni za maamuzi. Tukifeli tumekwenda. Kwa hiyo lazima walimu wawe na tahadhari na vikosi vyao. Kwa hiyo tukiangalia kusema kwamba performance ya jana ya Simba haikuwa njema, performance ya juzi ya Yanga haikuwa njema, walimu wana mipango yao tofauti na sisi washabiki tunavyotaka. Kwa hiyo mimi sikutaka sana kumlaumu mwalimu wa Yanga au kuwalaumu wachezaji wa Yanga au kuilaumu Simba kwa performance iliyoonyesha jana. Nasema ni sehemu ya mbinu za mpira. Na ukiangalia watu Waswahili wanasema kwamba magari bado, gari halijachanganya bado. Ngoja tucheze mechi 3, mechi 4 afu utaona Kibu Dennis. Utaona timu zitakavyo survive zile. Lakini timu zote tumesajili vizuri, tuna wachezaji wazuri kutokana na uwezo wetu wa vilabu vyetu, lakini mbele kuna mwanga unaonekana kwa vilabu vyote viwili. Bana, mimi sitaki kupoteza muda mwingi sana, mimi mchango